Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ni matumaini yangu hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Karibu tena katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni mara nyingine tena tunakutana na Teacher, moja kati ya wachambuzi bora kabisa, naweza nikasema hivyo, wa mambo mengi ya burudani, ya usuyo burudani. Tumezoea kuona tuna wachambuzi wengi kwenye ulimwengu wa michezo, lakini ulimwengu wa burudani huwa tunauacha kidogo. Sasa kuna siku tulikuwa tunajadili na Teacher, kwa nini tusio na vipindi vya mara kwa mara vya kuzungumzia ama kujua maendeleo ya muziki wetu. Na leo tumekuwa na moja kati ya topic ambayo naamini wamezungumza wengi sana, lakini hatujawahi kuizungumzia katika ufundi zaidi. Niko na Teacher hapa. Tunamzungumzia nani leo na ni kwa nini? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho. Teacher, mambo vipi mzee?
Wanaje ase?
Safi safi, kwema.
Kwema.
Naweza nikasema habari za kutoka jana bwana, tulikutana juu juu tu.
Ah, Mungu mkubwa anaendelea kutulinda.
Eti.
Yeah.
Okay, binafsi si muumini wa kukushikia kipaza, huwa napenda nikupe topic ya full flow na ndio kitu ambacho mashabiki zako wengi wanakipenda. Nataka tuzungumzie jambo moja hivi. Projects mpya zilizotoka saa hizi. Tuna projects nyingi ambazo zimetoka, lakini kubwa zaidi ambazo zinazungumzwa ni mbili za Diamond Platnumz. Moja akiwa na yule mtoto wa Kisauzi yule wanamuita ya asante, nashukuru sana. Lakini pia ya pili ni ambayo yupo na Zuchu. Zote zimeenda. Ya tatu ni project ambayo Savara akamshirikisha Harmonize. Hii ina tafsiri gani?
Sahau pia kuna project ya Hakuna Matata.
Hakuna Matata Malio, asante. Hii ina tafsiri gani kwa Bongo Flava yetu? Na kama kuna zingine ambazo nitazisahau, utajaribu kunielekeza. Lakini naomba tujikite zaidi kwenye namna ambavyo promotion imefanyika ya hizi ngoma zote. Je, ni nani ambaye anatakiwa kuwa mfano mzuri zaidi kwa wenzie na namna ambavyo anapeleka jambo lake? Kwa upande wa Harmonize tusimu include sana kwa sababu hii haimuhusu kabisa. Ile ni featuring ambayo amepewa na Savara. Mimi niseme ile na nusu. Yes, ya, lakini nazungumzia sana kwa wiki hii. Ehe. Ya, okay, sawa sawa. Mimi naomba nikuachie nafasi. Hebu tupe kidogo, tupitishe hapa. Sana sana nataka tujili zaidi kwenye promotion. Je, promotion wise zinaendana na thamani ya ngoma ambazo zimeachiwa kwa kipindi hiki? Karibu.
Asante. Kwanza nashukuru Mungu mmesharudi kule kwenye sehemu yangu. Kama unakumbuka na mashabiki zetu pia watu wa TV wanaweza wakawa mashahidi. Niliwaambia katika vitu ambavyo tuna fail kwenye promotion. Yaani mziki unataka ili uweze kupata pesa nyingi kwenye mziki, lazima ukubali kuwekeza pesa. Yaani katika 100% ya mapato yako ya mziki unayoipata, fanya 50% ndio uweke ya kula, ya kuspend ya vitu vingine, lakini hii 50% igawashe kwenye production. Ikiwezekana fanya 60 igawashe production kali, ikimaanisha audio, video, mavazi, location, participants pamoja na promotion. Siku zote ukitaka bidhaa yako iende, lazima ufanye promotion ya kutosha. Hilo nishawahi kuliongea, nikasema kwenye masuala ya promotion kwa wasanii wetu sisi wako nyuma sana. Nikatolea mfano kwenye branding promotions za baadhi ya endorsement wanazozipata. Nikakwambia namba moja mimi kwangu atakuwa Joti. That's why ukija ukiangalia kwenye kibubu yake endorsement hazikauki. Ziko top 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 always, na kila mtu anatamani kufanya kazi na Joti because anajua maana ya promo, anajua kuvaa uhusika wa ile bidhaa husika. Namba mbili, of course, kwenye upande wa wasanii sasa wa Bongo Flava, huwezi kumuondoa Diamond Platnumz kwenye masuala ya promotion. Jamaa anajua nini anafanya. That's why nadhani unakuja kukubaliana mimi kwenye 100% ya mapato yako. Yule jamaa anaweza akakuwekezea hata 70%. Afu 30% ndo akabaki nayo yeye kama kwa ajili ya kuspend na mambo yake mengine. But ile inakuja kumzalisha, inakuja kumpa faida zaidi. Kwa sababu ukija ukiangalia 70% anaitumia kwenye masuala ya promotion. Imagine anakuja kutengeneza kipato kiasi gani? Si umeelewa? Mfano, sasa hivi ukienda kwenye mastesheni makubwa makubwa ya TV, Sound City, MTV, Trace, wana publish hivi vi clip vya promotion ya ngoma ya Komasava. Lakini so official video, remind you. Can you imagine? Unakutana ni audio, unakutana na Sound City asubuhi anakwambia vipi ushakutana na ushasalimiana na mwenzio Komasava like Diamond did with Harrison and Shelly. Kwa hiyo ukiangalia ile kitu maana imeenda, akija kutoa video How do you think itakwenda? Unataka kuniambia hajamlipa?
Shamlipa tayari.
Si umeelewa? Kwa promotion ni muhimu sana. Promotion inategemea, unajua afu kingine kwa wasanii promotion sio lazima uende studio. Promotion sio lazima uende studio. Sijui leo umeenda studio hii, leo Hatua TV, FM, sijui kesho huko. Sio lazima. Promotion inaangalia pia na uwekezaji wako vipi, kile kitu ulichokitoa kimewafikia watu kiasi gani. Ukiangalia kwenye wimbo wa Komasava kuna ujumbe, but kuna burudani tu. Biti kali, watu wanacheza, ni salamu tu. Niambie kuna ujumbe gani zaidi ya salamu?
Kwa kwenye uandishi tumeteleza.
Hakuna uandishi. Kwenye uandishi pale tumezingatia upande mmoja tu, burudani. Yeah, kumbe tumeburudisha watu. Kwa hata yule ambaye hajui maana ya Komasava, kuna lugha yake pale inaitwa habari gani? Ambaye kumbe ameisha, kumbe habari gani? Na yule ambaye hajui habari gani na Komasava kuna kunjani. Unjani. Sawa, si umeelewa? Kwa hiyo ambaye yupo kuna how are you ipo inasikika mle. Kwa hiyo hakuna kwenye uandishi, hakuna ujumbe wowote zaidi ya habari ya asubuhi. Umeamkaje? Mambo vipi? Shwari, yani ndio hivyo, kila mmoja kwenye lugha tofauti tofauti. Kwa hiyo pale imebase zaidi kwenye burudani zaidi. Na ujumbe hata but alichokipatia Zaid Diamond kwenye promotion. Kwenye promotion, yeah. You won't touch that man.
Kwa unaweza tukampa ile crown kwamba ndo master wa promo kwa Bongo sasa.
Kwa Bongo Flava, of course. But kwa wasanii in general, ukichukua wale actors and radio, Joti first. Yani Joti first for everything kwenye promotion.
Hivi Joti sio kwamba yeye ni best ambassador kwamba yeye anajua kupromote bidhaa, achana na kitu chake.
Not only best ambassador. Best ambassador imehojiana na nini? Si baada ya kuvaa uhusika wa umevaa uhusika wa brand, that's why unapewa kama best ambassador.
Wa brand.
Ndio maana hiyo. Kwa mimi si Joti, mpatie hata karanga zako hapa. Zita be promoted. Kwamba ataiaminisha jamii kwamba hii ni bidhaa bora. Si umeelewa? Hiyo ni generally Joti is number one for myself, kwa maoni yangu. Usinitusi, usiseme vibaya, toa maoni yako kwa wasanii in general. Nikichukua wasanii
Sanaa yote kwa ujumla.
ya burudani na uigizaji, Joti ni nambari moja. Lakini tukija kwenye category ya wasanii wa Bongo Flava kwenye upande wa promotion, Diamond is first one. Hakuna mtu wa kumtouch Diamond. Hakuna. Yaani hata WCB mle mle ndani hakuna. Wengine wote wanajaribu jaribu, lakini Diamond
Inawezekana hata promo zote master plan yeye mwenyewe.
exactly, nakubali. Nakubali. Yaani hiyo nakubali zaidi, na ndio maana nakukumbusha back in days wasanii wakati ngoma za WCB hazipigwi kwenye vituo vingi vya radio na TV. But can you imagine kwa nini wasanii wake walikuwa wanaenda mjini?
Na send out kwa.
Si umeelewa? Ulikuwa ujiulize, mbona wasanii wengine wanapewa airtime za kutosha kwenye TV station, radio station, but mbona hawaendi kama wanavyoenda wasanii wa WCB? Because that is mastermind kwenye upande wa promotion. He knows how to play with the audience kwenye upande wa promotion. Hayo maua yake lazima tukubali tukatae. No team, tukubali tukatae, huyu jamaa yuko hivyo. Yeah, huo ndo ukweli.
Unadhani
Lakini pia kwa kujazia, nadhani achia mbali kuwa ni promotion, but alitoa ahadi pia kwamba kwa mwaka huu atajitahidi atoe ngoma ambazo zitamrudisha international.
Okay.
Ya, alisema Diamond, if ukipitia baadhi ya posti zake na baadhi ya interview zake, alisema kwa mwaka huu nadhani now it's a back in serious work. Nataka nirudishe ile hadhi yangu ya international and everybody atacheza up kwa zile ngoma atakazozitoa. Of course we appreciate it. No matter what, hakuna ujumbe, but what he did is it going viral, ya imeenda viral international. Kwamba pale Marekani mwa Kiingereza kasikia, South Africa anaongea Kizulu pekee kasikia, Mfaransa, Francophone, nani Muislamu, Islamic nani zone, sio Mswahili kama sisi. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imepokelewa viral na kilichokuja kuchangamsha zaidi pia dancing styles.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngoma, afu ukija achia mbali.
Ile kanzu ile wengi wanaona ndio ina trend zaidi.
Yeah, na ukija ukiachia hiyo mbali, ukija upande wa pia ubunifu kwenye promotion, kafiti. Kaitolea, unakumbuka kuna clip kama tatu hivi zinatembea, kavaa suti, yupo kwenye mwamvuli, ile ya kanzu, ipo nyingine yuko sokoni, sijui jikoni, sijui anapika. Afu na plus ile anacheza biti kali, umaniaje hivyo. Kwa ni kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Naomba niongezee swali kidogo hapa, teacher. Umesema kwenye promotion Diamond hatutakiwi yani tumpe maua yake. Of course na mimi nakubaliana na hilo kabisa. Tuwe na heshima.